Rais mstaafu Jakaya Kikwete atoa kauli, ukitaka nchi itulie, kamata wazee. Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ametoa ushauri kwa jamii kuwatumia wazee kupata uzoefu wa maarifa, huku akiweka msisitizo wa kauli aliyowahi kuambiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba ukitaka nchi itulie, kamata wazee, akisema ni muhimu kuwatumia wazee kwa sababu wana maarifa ambayo wameyapata katika mapitio ya maisha yao. Akiongea usiku wa kuamkia leo katika sherehe ya harambee ya kuchangia kituo cha kisasa cha wazee cha Petri Edret Center jijini Dar es Salaam, ambacho waziri wa ulinzi Daktari Stergomena Tax ni mwanzilishi mwenza, Rais mstaafu Jakaya Kikwete amesema Askofu Mkuu Desmond Tutu aliwahi kusisitiza umuhimu wa kutambua haki na heshima ya wazee. Akasema tunapozeeka haki zetu hazibadiliki, hatupotezi ubinadamu wetu na wala hatupasi kuwa wasioonekana. Anasema wasioonekana maana Tanzania kuna neno wasiojulikana. Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiendelea kusema kuwa ukishakuwa mzee unaweza kuwa uonekani kama upo. Sasa Waziri Stergomena Tax na ndugu yake jitihada wanazozifanya ni kuwafanya wazee waonekane, na wanasisitiza umuhimu wa kuwatumia na kushirikishwa kama watu wanaoweza kutoa mchango muhimu katika jamii kutokana na uzoefu, ujuzi na maarifa walioyakusanya katika mapitio ya maisha yao. Kuwa mzee hakukufanyi uwe sio kitu. Wazee wana maarifa mengi. Mwaka 1989 nikiwa Masasi, nilikwenda Dodoma kwenye neki, mwalimu akawa na ziara na mimi nikapata ujio kwamba Jakaya, twende safari hii. Tumefika Tanga, alikuwa na tabia ya mwalimu jioni anakula chakula na wazee. Siku ile pale Ikulu wazee wakasoma risala, akasikiliza, akujibu kitu. Wazee walipoondoka akaniambia, Jakaya baki hapa. Mwalimu akaniambia, nataka kukuambia maneno uyashike. La kwanza, sio kila mzee ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ni mwasisi. Yule anayesoma risala wakati tunadai uhuru hapa Lushoto ndiye alikuwa anapinga. Nimeshangaa leo anasoma risala ya waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka kukuambia jambo lingine, ili ndio kushika na unatakiwa ulishike kweli kweli. Wazee message yao ni kwamba ukitaka nchi itulie basi washikilie wazee. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ametoa ushauri kwa jamii kuwatumia wazee kupata uzoefu na maarifa, huku akiweka msisitizo wa kauli aliyowahi kuambiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba ukitaka nchi itulie kamata wazee, akisema ni muhimu kuwatumia wazee kwa sababu wana maarifa ambayo wameyapata katika mapitio ya maisha yao. Benki Kuu yatoa kauli ya apu zaidi ya 55 za mikopo ya mtandaoni hazitambuliki. Afisa mkuu mwandamizi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Deogratias Mnyamani amesema hadi sasa apu 29 tu zinazotoa mikopo ya mtandao zinatambuliwa na benki hiyo, huku nyingine zaidi ya 55 hazitambuliki. Akizungumza kupitia TV Azam amesema BOT imeanza uhakiki wa apu hizo ikishirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA katika kuzifungia kutoa huduma hizo. Taarifa ya BOT inakuja wakati kukiwa na malalamiko mbalimbali ya wananchi na wadau wakiwemo wa Jamii Forum ambao wamekuwa na wakidai baadhi ya watoa mikopo hiyo wana masharti yasiyoeleweka, wengine wakitumia ubabe kudai madeni, uzalilishaji na kuingilia faragha za watu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye afisa mkuu mwandamizi wa Benki Kuu Tanzania BOT Deogratias Mnyamani amesema hadi sasa ni apu 29 tu zinazotoa mikopo ya mtandaoni zinazotambuliwa na benki hiyo, huku wakati nyingine zaidi ya 55 hazitambuliki. Padri katika kesi ya simu kupimwa akili ili kesi iendelee. Jaji wa mahakama kanda Bukoba Emmanuel Ngugana ametoa siku 42 kwa mmoja wa watuhumiwa 9 wa kesi ya mauaji ya mtoto wa Simwe Padri Eliudrus Rwegashola kupelekwa Isanga kwa ajili ya uchunguzi wa afya ya akili. Baada ya wakili anayetetea watuhumiwa hao 9 Prodius Mulokozi kugundua Padri Eliudrus Rwegashola ana matatizo ya akili, kupitia mazungumzo naye ameiomba mahakama kusitisha kwa muda kusomewa mashtaka hayo, huku akiiomba itoe kibali ili mtuhumiwa huyo kwenda kufanyiwa uchunguzi wa afya ya akili. Akizungumza na mawakili yao, Padri Ebrias Rwegashola amedai ana tatizo la kusahau, na baada ya maelekezo hayo jaji amesema mahakama inaona haiwezi kuendelea na watuhumiwa wao wengine 8, hivyo wamerudishwa rumande hadi Disemba 11 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka Bukoba. Hatimaye jaji wa mahakama kanda Bukoba Emmanuel Ngigwana ametoa siku 42 kwa mmoja wa watuhumiwa wa 9 kesi ya mauaji wa mtoto Asimwe Padri Ebrias Rwegashola kupelekwa Isanga kwa ajili ya uchunguzi wa afya ya akili. Mae familia yaomba uwazi katika uchunguzi wa mauaji ya Ali Kibao. Familia ya aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan suala la uchunguzi wa mauaji ya kiongozi huo yawe ya uwazi, kwa sababu kumekuwa na ukimya wa taarifa za uchunguzi wa kifo hicho. Kwa mujibu wa Mohamed Ali Kibao ambaye ni mtoto wa marehemu, baada ya mauaji kutokea zilipita zaidi ya wiki mbili ndipo jeshi la polisi Tanzania likaenda kuzungumza na familia hiyo. Pia familia imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kukemewa kwa ukali wanaojihusisha na vitendo vya utekaji na mauaji ili kukomesha matukio hayo, ili wananchi wawe na imani kwa serikali na vyombo vya dola. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye familia ya aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Mohamed Kibao imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan suala la uchunguzi wa mauaji ya kiongozi huyo yawe ya uwazi, kwa sababu kumekuwa na ukimya wa taarifa za uchunguzi wa kifo hicho. Israeli yatoa kauli, tutaipiga Irani bila kurudi nyuma mpaka wawe na heshima kwa taifa letu. Nchi ya Israeli imethibitisha kufanya mashambulizi dhidi ya ngome za kijeshi za nchini Irani, lakini bado haijabainika ni maeneo gani yaliyolengwa na kiwango cha uharibifu bado hakijajulikana. Ikumbukwe hapo awali Marekani ilionya Israeli kutoshambulia maeneo ya nyuklia na mafuta ambayo yanaweza kuzua mzozo mkubwa katika eneo hilo. Mashambulizi hayo yanakuja baada ya Irani kurusha takribani makombora 200 ya ballistic dhidi ya Israeli mapema mwezi huu. Israeli ilikuwa inasema italipiza kisasi, lakini haikueleza kwa undani ni lini italipiza kisasi hicho. Nchi ya Irani ilifanya mashambulizi dhidi ya Israeli kama hatua ya kulipiza kisasi cha mauaji wa kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na kamanda wa operesheni wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi wa Irani Brigadier General Abbas Nilforoushan. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye nchi ya Israeli imethibitisha kufanya mashambulizi dhidi ya ngome za kijeshi za Irani, lakini haijabainika ni maeneo gani yaliyolengwa na kiwango cha uharibifu bado hakijajulikana. Saudi Arabia imeamua kununua mfumo wa ulinzi wa anga la Urusi. Nchi ya Saudi Arabia imeamua kununua mifumo ya ulinzi ya anga la Urusi kwa mara ya kwanza. Hapo awali nchi ya Saudi Arabia ilikuwa ikinunua mifumo ya ulinzi kutoka NATO pekee. Hii ni kutokana na kwamba katika vita vya Ukraine, Patriot zilifanya vizuri kuliko mifumo yote ya ulinzi kutoka magharibi. Ni taarifa kutoka nchini Saudi Arabia. Hatimaye Saudi Arabia imeamua kununua mifumo ya ulinzi ya anga la Urusi kwa mara ya kwanza. Hapo awali ilinunua mifumo hiyo kutoka NATO. Hii ni kutokana na kwamba katika vita vya Ukraine, Patriot zilimefanya vizuri kuliko mifumo yote ya ulinzi kutoka magharibi. Kiarabu yalaani mashambulizi ya Israeli dhidi ya Iran. Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Katari na Misri zimetoa kauli zao kuhusu mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani yanayofanyika kila kukicha. Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umesema unalaani mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani na kusisitiza kuhusu umuhimu wa kuzuia na kufanya mashambulizi hayo kwa kuzingatia kuzuia hatua zinazoweza kutanua mgogoro ukawa mkubwa zaidi. Nchi ya Saudi Arabia pia inalaani mashambulizi hayo ikielezea kuwa ni ukiukaji wa sheria na kanuni za kimataifa na kuwataka wahusika wote kuzuia kabisa na kupunguza hatua zinazoweza kufanya mzozo uwe mkubwa zaidi. Nchi ya Katari yenyewe imesema inalaani vikali mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani na kuyataja kama ni uvunjaji ulio wazi wa sheria za kimataifa na kuwataka wahusika wote kuzuia mzozo huo. Nchi ya Misri yenyewe imesema ina hofu kubwa kuhusu kuendelea na mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa na pamoja na mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani, Na kulaani hatua zote zinazotishia usalama na utulivu wa kikanda. Ni taarifa kutoka huko nchini Saudi Arabia. Hatimaye Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Katari na Misri zimetoa kauli zao kuhusu mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani yanayoendelea kufanyika kila siku. Hatimaye Mahakama Kuu yaondoa kesi ya Masudi Kipanya dhidi ya Mwijaku. Katika kesi ya msingi, Ali Masudi Nyonwa maarufu kama Masudi Kipanya alimshtaki Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku kwa kumkashifu kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba anafanya biashara haramu ya kuharibu vijana na kupitia katuni zake huwa anaongwa ili kuwadhalilisha viongozi wa serikali akiwemo rais wa nchi Samia Suluhu Hassan. Hivyo akidai fidia shilingi bilioni 5.5 kwa madhara ya kashfa ya kushushwa hadhi ambayo ameijenga katika jamii kwa zaidi ya miaka 30. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika kesi ya msingi ya Ali Masudi Nyonwa maarufu kama Masudi Kipanya akimshtaki Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku kwa kumkashifu kupitia akaunti ya Instagram kwamba anafanya biashara haramu na kuharibu vijana na kupitia katuni zake huwa anaongwa ili kuwadhalilisha viongozi wa serikali akiwemo rais wa nchi. Hatimaye msemaji wa jeshi la Israeli atoa kauli. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israeli IDF Daniel Hagari amesema Irani imelipa gharama kwa mashambulizi yake ya majuzi dhidi ya Israeli. Amesema Israeli ilifanya mashambulio sahihi na yanayolenga shabaha katika maeneo tofauti nchini Irani. Malengo haya yalijumuisha vituo vya kutengeneza makombora, maeneo ya kurusha makombora kutoka ardhini na uwezo mwingine wa angani, aliendelea kusema. Israeli ilichagua maeneo hayo miongoni mwa maeneo makubwa yanayolengwa, kwamba huenda kuchagua shabaha za ziada kutoka kwao na kushambulia ikiwa inahitajika. Huu ni ujumbe wa wazi, wale waliotishia taifa la Israeli watalipa gharama kubwa, aliendelea kusema. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye msemaji wa jeshi la ulinzi la Israeli IDF Daniel Hagari amesema Iran imelipa gharama kwa mashambulizi yake ya hivi majuzi dhidi ya Iran.